Mwanamke, mimi huyu ameuliza mwanamke mjamzito atafunga vipi, lakini mimi nizungumzie kwa upana. Yoyote aliyekula mwezi wa Ramadhani vipi atalipa? Waliokula Ramadhani watafautiana katika sababu za kula. Twende mmoja baada ya mmoja. Kuna alokula ni kwa ajili ya yeye hawezi tena kufunga kwa uzee, utu uzima. Unajua utu uzima? Ashakuwa old man, tutarajia atarudi tena kuwa young man huyu? Huyu hana swaumu, huyu automatical twaiconvert ile swaumu kwa kutoa chakula kila siku. Huyu yatakiwa atolewe nusu kilo ya chakula kila siku, kile chakula anachokula yeye mchana. Sema huyu la porji kwamba hawezi tena kufanya nini? Kula chakula. Tutauliza alipokuwa akila, au yule anayemsimamia yeye yuala chakula gani? Kile chakula hasa anachokula mchana. Sio usiseme mimi mchana unajua si sana kula na la bite bite. Sisi tupe bite bite, tupe kula kisawasawa. Hiyo bite bite si umejichagulia wewe. Si kunao watu kwambia akiwa kazini, na wengine mabakhili mpaka akialikwa yeye ndo hula kweli, lakini ikiwa yeye tu akiingia hoteli wagizia nipe chapati moja na chai, lakini ikiwa zaburi hata nane enda nazo. La, sisi tutaangalia wewe chakula chako cha mchana, mchele aina gani? Mchele ule unaokula wewe hufai kutoa mwingine ila ule ule, au ambao kwamba ni mzuri zaidi kushinda ule. Mfano ni mfano, sijakwambia hunu ni mzuri wala sijaupigia debe. Tuna mchele mathalan waitwa kadhaa, huu mchele wauzwa shilingi 100. Sitaje majina, nikamwambia hata ustadhi wakaichukua clip yangu akaonesha, wakaitia kwenye advertisement, asema haya ustadhi ameupigia debe mchele fulani. Kula utaka wewe, kula ule saizi ya senti zako. Kuna mchele waitwa fulani Kitui, kuna na mchele waitwa Lamu. Ule mchele wa Lamu wauzwa shilingi 100 kilo. Mimi nitawapandishia cheo. Ule mchele wa Kitui 250 kilo. Alao mchele wa Lamu afaa kutoa mchele wa Kitui, lakini alao Kitui hafai kutoa mchele. Kwa nini? Kwa sababu mchele wa Kitui ni bora zaidi kushinda mchele wa wapi? Wa Lamu. Tumefahamu hapa? Mtu wa kwanza tumesema ni mtu gani? Mzee. Sawa awe mume, sawa awe mke, yoyote, wala usimlazimishe. Mzee hawezi tena kufunga, usimwambie baba si ujaribu, au akwambia wacha mimi nijaribu, lakini akikwambia nataka maji, lete maji, mwambie baba Ramadhani, we mpe. Si mtoto ndo huzowezeshwa kufunga, lakini mtu mzima hakuna tena kumzoezesha, khalas ashatoka kwenye gredi hiyo. Tumefahamu sasa huyu wa kwanza. Mtu wa pili, kwa hiyo huyu mtu wa kwanza tumesema moja kwa moja atatolewa nini? Chakula. Mtu wa pili ni mgonjwa ambaye kwamba ana maradhi hayatarajiwi kufanya nini? Kupona. Na yale maradhi nshati yaelezewe na daktari ambaye kwamba ni Muislamu, na daktari mwenyewe ajua umuhimu wa nini? Saumu. Jamanini, tuweni makini wakati tunapokwenda hospitali, ukaambiwa kidonda hichi kisiguse maji, mwambie ule daktari, mimi na mimi sina njia ya kwenda nyumbani kwangu, ila lazima nipite kwenye, basi haina neno. Lakini wewe mwambie siguse maji, humwambii kwamba mimi ni Muislamu na Muislamu kwa siku nataka nitawadhe mara ngapi? Mara tano. Na kutawadha maana yake ni kutia, na haiwezekani bila kutotia maji. Sema ame daktari nikataza siguse maji. Ulimuelezea? Daktari mwenyewe hajui kwamba kuna umuhimu. Kwa hiyo ni daktari awe ni hodari kwa yale maradhi na ana imani na ajua umuhimu wa nini kule kufunga. Sio daktari moja kwa moja kwamba bwana, daktari anipa dawa ananiambia nile kwa siku mara ngapi?
Maana kuna watu hawafungi hata amepewa dawa ale mara tatu. Kama yule daktari amemwambia sisi mchana haturuhusiwi kula, atakwambia kula usiku mara ngapi? Lakini wewe hukumwambia. Sasa kosa la daktari, kosa lako, kwani daktari atajua kwamba wewe wafunga au fungi? Hata kama ni Muislamu, daktari Muislamu, si kila Muislamu au wa Uislamu bwana. Kisha wao wamezoea, ukenda ukwambia nakuandikia dawa nzuri ukitumia mara tatu inshallah. Sasa yeye mkwambia mara tatu tu. Kwani ukila usiku mara tatu utakuwa umekula mara ngapi? Mara tatu. Na ukila mtana mara tatu utakuwa umekula mara ngapi? Basi. Sema lakini ajua mgonjwa hula mtana. Kwa nini ule mtana? Kwani mgonjwa usiku na mtana kwake tofauti ni nini? Maana wewe kuwa ni mgonjwa kwamba huna nini? Huna nini? Huna movement. Kwa hiyo mtana umekaa na usiku. Kwa hiyo wajua ingekuwa ni mzima, tuseme mzima, asubuhi itakuwa zunguka zunguka. Lakini mgonjwa akiwa uzunguka ni mgonjwa tena huyo. Alama ya kuwa wewe mathalan umekwenda nyumbani umeambia fulani mgonjwa, ukaenda ukamwona nje mwenyewe atembea, ndio huyo niliambiwa taabani, kwa sababu hali uliyoiona na ugonjwa haikubaliani. Sasa ukiambiwa kula mara tatu, maana we ni mgonjwa kwamba usiku hutembei wala mchana hutembei, tembea asubuhi kwa kazini, basi wewe si mgonjwa. Alhamdulillah. Kwa hiyo mgonjwa ambaye ana maradhi hayatarajiwi kupoa, huyu na yeye moja kwa moja tutamwambia huna haja ya kungojea kulipa, utatoa chakula kila siku. Na napenda nitanabahishe, usitoe in advance, usitoe swaumu ya leo ni ya leo na ya kesho. Wewe swaumu haikulazimu mpaka alfajiri ingie, swaumu haitokulazimu mpaka alfajiri. Kwa hiyo wewe chakula hakitolazimu ukitoe mpaka alfajiri ingie. Kwa Mungu si zito. Ulikuwa mgonjwa asubuhi ukiinuka uiona mzima, alfajiri ukiinuka una mzima, ulikuwa mtu mzima mara ukaona umerudi kijana. Tujalie, wa madhalika ala Allah bi aziz. Mara umerudi young man. Wa nyumbani watakufukuza, watakwambia sie. Tumefahamu ha? Kwa hiyo mgonjwa na mtu mzima hawa moja kwa moja watakuwa wakitoa chakula nusu kilo nusu kilo, na waweza kumpa mtu kila siku yule yule, kumwambia bwana, asubuhi njoo hapa, au mchana njoo hapa, au saa 10 njoo hapa. Je, bora tutoe chakula, bora tutoe toa chakula? Sababu Mtume alisema nini? Alitaja chakula. Wajua wakati wa Mtume pesa zilikuweko, na kuna hadithi nyingi, inna likulli qaumin ijlun, hadithi ni sahihi, kila watu wana ng'ombe wanayemwabudu. Wa ijlu ummati ad-dirham wa dananir. Ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa? Kwa nini kwenye huku kwenye penalty Mtume hakusema toweni pesa, amesema toweni chakula? Sema kuna wengine ukiwapa chakula ukwambia bwana mimi ninacho kingi, basi wasi maskini. Kweli maskini utampa chakula kuregeshe? Au maskini utampa chakula kwambia mimi nipe pesa? Ho maskini? Maskini umpacho kwambia asante, Mungu akubariki. Kwa hiyo wewe toa chakula, hataki tafuta mwingine umpe. Wape na ulimwengu ambaye apewao hataki, tajiri ukimpa ukwambia asante. Tumefahamu ha? Hawa wawili tumewafahamu. Sasa tuje kwa wanawake. Wanawake hula kwa sababu tatu za wanawake: ima mimba, ima mimba, ima kunyonya, kunyonyesha yani kwa ajili ya kumnyonyesha ule mtoto, au kwa ajili ya afya yake yeye kwa mimba, au kwa ajili ya afya yake yeye kwa kunyonyesha. Kwa hiyo ima mwanamke atakula sababu ni yeye mwenyewe, sababu ni yeye yule mtoto, au sababu zote mbili, mimi na mtoto. Yani mwanamke si mimi, mwanamke atasema yani yeye na yule mtoto. Sasa mwanamke akila kwa ajili ni mjamzito, kuna wanawake jamani, ni he. Sisi kuna mambo wanaume, mimi huambia siku zote, kuna mambo lile jambo halijakufikia huwezi kulijua kipimo chake. Simwambie mwanamke ujiendekeza sana, wangapi amebeba mimba, hujawahi wewe kuibeba.
He baba we. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu asemaje, wa khalaqnakum atwara, sisi ametuumba kwa stage baada stage, kusudi zile stage anazopitia ule mama ni nzito, lakini ingekuwa mara moja akiingia tu ingia mtoto, wengi wangekufa hapo hapo. Sasa kuna wanawake husumbuka ile mimba siku ikiingia, kuna wanawake maji mferejini ukifungua yeye anasikia kichefuchefu. Kuna wengine sauti ya gari mtia kichefuchefu, kuna wengine sauti ya kuku mtia kichefuchefu. Yaani mazingira sisi tutateka, tutaona shangaa, lakini usiombe Mungu akakujalia siku moja ukapata yale ayapatayo tu yule mwanamke we. Kama una mwanamume saa zote na ndimu. Wallahi mama zetu pata tabu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba, araaita ya Rasulullah, lau mimi nikambeba mamangu kutoka Sanaa, nikaja naye nimembeba kwenye mabega, nikamleta nikahiji naye, nikatufu naye, nikasai naye, je, nimetekeleza haki yake ya kunizaa na kunilea? Mtume akamwambia, wala zafra min zafarati alwilada, sikule kupiga maguu tu wakati wa kuzaa, ule utungu wa kuzaa sio wa kubeba mimba, pale utungu tu mwambia ule utungu tu wa kuzaa haijafikia bado kubeba mimba. Na ndio Mwenyezi Mungu akaisifu hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, shida. Sasa lakini kwa kuwa swaumu Mwenyezi Mungu aliisifu akatwambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kwamba swaumu haikuja ni punishment. Tufahamu swaumu si punishment. Swaumu imekuja ni kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, taqwa au tattaqun tahsuluna wiqaya, ni tiba. Na yote mawili yamethibiti kwamba anayefunga yuwapata ucha Mungu na anayefunga anapata nini? Afya. Sasa kwa kuwa swaumu Mwenyezi Mungu amesema anatakia wepesi, akawa asiyoweza hakumthakilisha kula. Mimi siwezi kufunga, kula. Sasa kila utakapoweza utalipa. Si umekula kwa ajili gani? Asema mimi kwa ajili ya mimba, nikibeba mimba sina nguvu, kula. Kulipa kwake utakapopata nafasi muhimu, hakikisha kabla haijaingia Ramadhani nyingine uwe ushazilipa zile siku. Nizilipe vipi? Muhimu lipa hata moja moja, hakuna kulipa nusu, useme leo nitafunga mpaka saa 6, kesho nitaanza saa 6. Hata siku moja moja. Moja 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 moja. Yani moja moja vipi? Yani funga siku moja, kula siku tatu. Funga siku moja, kula siku, haina neno. Funga kwa utakavyo, wataka siku tatu upumzike, wataka wiki upumzike, wataka mwezi upumzike. Muhimu ukamilishe zile siku. Siku 30 uzilipe. Tumefahamu? Sasa huyu mwanamke ikiwa amekula nkujiogopea yeye. Mimi nikinyonyesha, mwanamke asema, mimi nikinyonyesha naumia ikiwa sikula, nakosa nguvu, kwa sababu kunyonyesha yataka afia. Sema, afia gani? Kwa nini? Si ni maziwa tu eh. Yale maziwa ndio damu safi yote henda yakatoa yale maziwa. Sasa asema mimi nikinyonyesha nakosa nguvu, sharia imemwambia kula, baadaye utalipa. Tumefahamu. Ule wa kwanza akibeba mimba yuakosa nguvu yeye, kama yeye mwanamke. Tusikize vizuri hapa jamanini, wenye wanawake tusikize vizuri, haswa wake zao, ikiwa mmoja katika hawa anayenyonyesha, muulize kwa nini umekula? Mimi nikinyonyesha nakosa nguvu. Tumesikia sababu yake. Mwenye mimba, mimi nikiwa na mimba, nikibeba mimba ni nakosa nguvu. Hawa wote wawili watalipa basi. Lakini mwanamke akasema, kwa nini wala? Mtoto tumboni bwana, nikiwa nimefunga yuapiga, yuanisumbua kweli huyu mtoto, kama anandaa hawezi saumu. Sasa yeye yuwala si kwa ajili yake yeye, yuwala kwa ajili ya kumhifadhi afya ya nani?
Afia ya mtoto. Sawa, hakuna tatizo kula, ila wakati wa kulipa lazima kila siku moja atatoa na chakula nusu kilo, kwa sababu yeye hakula kwa maslahi, amekula kwa maslahi ya mwingine. Yoyote anayekula kwa maslahi, kwa mfano kumetokea janga la katika majanga, we mwenyewe taabani kwenda, lakini lazima ukasaidie kuokoa mkasa ule. Ukasema mi mwenyewe hivi nkenda na mimi nitasija nikaanguka ndiani. Tukwambia la, ule mkasa ni muhimu ukasaidie kula. Sharia imekuruhusu ule, wala huna madhambi, napiga vizuri, lakini siku ya kulipa utalipa na kutoa kibaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hukula kwa maslahi, ulikula kwa maslahi ya nani? Mwenzako. Watu wanazama, utaenda kusaidia. Kuoga baba atakafia kula, lakini sasa usiketi ukala wenzako wafa tu, wewe hula tu mpaka ukimaliza hakuna alokuwa hai. Faida hiyo iko. Tumefahamu? Sasa mwanamke akiwa ana mimba amekula kujiogopea yeye kwa ile mimba au kumwogopea aliyoko ndani ya mimba, utamuuliza. Mwanamke yuwanyonyesha, wewe kwa nini wala? Asema kwa sababu ya mtoto hatopata maziwa mengi. Mimi nikila mtoto mashallah upata maziwa kweli, maanake mimi nikila huwa kama ng'ombe wa giredi, huteremsha maziwa kisawa sawa, lakini ikiwa sikula huwa hawa ng'ombe wa kawaida tu upata maziwa nusu lita. Tutamwambia kula uwe ng'ombe wa giredi, lakini siku ya kulipa utalipa na utoe na nini? Kibaba. Tumefahamu? Kwa sababu alipokula hakula ni kwa maslahi yake yeye, alikula kwa maslahi ya mwingine. Tumefahamu vizuri hapa? Nafikiri imefahamika hapa. Haya, sasa tuje wa mwisho. Mgonjwa ndani ya Ramadhani, yule ni mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, mgonjwa wa kawaida tu, mgonjwa wa kawaida, maradhi ambayo yatarajiwa kupona, tutamwambia subiri mpaka utakapopona. Sasa yule mgonjwa kuna hali mbili. Kuna wagonjwa huendelea na ugonjwa Ramadhani nzima, na baada ya Ramadhani akaendelea kisha akafa. Yaani yeye kuanzia ashikwe na ugonjwa na Ramadhani mpaka afe hakupata afia. Tumefahamu hapa? Mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani hakufunga, lakini akaendelea na ule ugonjwa mpaka kufa kwake. Sasa huyu tumfanyie nini? Hakufunga miskini huyu, tusimfanyie lolote, sharia imemsamehe kwa sababu hakupata nafasi ya kuwa mzima, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra. Mgonjwa ndani ya Ramadhani akimaliza Ramadhani akapoa, lakini madamu alikuwa yeye alikula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Mko na mimi jamanini? Au mmeshachoka? Yeye alikula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Amekula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Sharia haimwambii ukipoa tu immediately fanya nini? Funga. Keti paka ujihisi kwamba umekuwa ngangari, umekuwa mzima kisawa sawa. Sasa amepona miskini baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani unakuja ni mfungo ngapi? Wengine hata Kiarabu hajui, ajua Kizungu tu. Baada ya Ramadhani hii mwezi gani? Mimi ukiniuliza mwezi gani ukizungu si huyu. Baada ya Ramadhani ni mfungo wa kwanza, mfungo mosi, sisi huita mfungo kwanza. Mfungo mosi mzima, yeye ni mzima, lakini ana nafasi ya kuwa aweza kukaa bila ya kufanya nini? Kufunga. Hajalazimishwa alipe immediately, sababu alikula kwa dharura. Mfungo pili tumwambia si lazima ulipe, muhimu wewe hakikisha kabla Shaabani haijafika ufanye nini? Ramadhani haijafika umelipa. Mfungo tatu amefariki. Alikuwa mgonjwa hakufa, alikufa akiwa mzima. Si wako watu namna hiyo? Mgonjwa watu wote walioko UK walioko wapi wamekuya, Wakirudi zao mzima huko, ha jamani, amekawapeleka airport. Wakirudi zao inna lillahi, mwambie mazishi yetu tumefanya in advance. Tosha. Kuna watu miskini mmewasafirisha, mgonjwa amewasafirisha wale, kirudi yeye mzima, kirudi ndo amekufa mzima. Wale shangaa, yeye ndo antuleta airport, yeye ndo aloleta airport, alikuwa amekuja kuaga tu. Sasa huyu atafanywa nini? Huyu ni lazima afungiwe, lazima tuzilipe zile swaumu. Nani atazilipa? Ule ambaye kwamba alikuwa hupigania mirathi, yule ambaye kwamba atarithi ndio anarithi na hili deni la swaumu. Hata nakumbuka mmoja siku moja niliuliza, ustadh, ikiwa babetu ameata swaumu, yani adaiwa swaumu na ameata watoto watatu, tutagawanya mwezi mzima, tutagawanya siku kumi kumi. Nikamwambia kama alikuwa ameata milioni 5, wewe ungependa upewe ngapi? Ama ungepewa zote, basi funga zote. Kwenye milioni wataka upewe zote, kwenye hela huu babako wewe uliza wataka kugawanya. Yani wewe, mimi nimemuuliza wewe wataka kumfungia nani? Wewe wataka kumfungia nani? Wewe wataka kumfungia nani? Nijibu, wataka kumfungia nani? Babako. Wewe wampenda babako kiasi gani? 1/3 au wampenda full? Sasa natagawanya kumi kumi, kwani wewe wampenda babako kiasi cha 10 tu? Mimi nampenda babangu sana, mfungie sana basi. Jamani, kuna masala mengine hata ni aibu mtu kusema babangu adaiwa siku 10 na sisi tuko watu 10, kila mmoja si afunge siku moja moja. Kwani wewe mlipia nani wewe? Si babako huyo? Atikishampenda baba na siku akufa alilia, lakini akiya kuambiwa tu babako adaiwa siku 10 zifunge wewe, mbona unaona mimi unipa mimi zote? La haula wala quwwata illa billah. Kama kuna mmoja aliniambia siku moja, aliniambia wallahi nimeona usikitika, akaniambia, nikamuuliza unani? Nilitamani nafasi hii nilionayo sasa mamangu angekuwa hai. Nikamwambia ungemfanyia nini? Wallahi ningemfanyia atakacho, atakacho ungekuwa humfanyia. Kama kitu gani? Wallahi nakumbuka mama alikuwa hapati hata shilingi miskini, siku nyingine taabu nini. Sasa leo hata 2000 kwa siku mimi ningempa. Nikamwambia ndia iko ya kumpa. Tena sasa mamako ahitajia zaidi kuliko pale alipokuwa hai. Kila siku toa sadaka 2000. Ha? Amwambia huna wala humpendi. Kunena tu. Ha? Kwani hukulisikia? Si wampenda kweli mamako? Kila siku fanya sadaka ya 2000, tafuta maskini uwape. Sasa hivi mamako ahitajia zaidi kuliko zile 2000 za pale kwenda kununua nyama mbuzi na mang'ombe, sijui anunue na nini, angezipoteza bure. Lakini sasa direct, wallahi mamako atakuhimidi sana. Ungemfanyia utakacho, ungemjengea nyumba wapi? Mtaa atakao ningeweza, unuweza Mungu alonipa. Kamwambia kuna mitaa haina misikiti, kamjengee. Ni nyumba nzuri hiyo utakao kumjengea. Ha? Ama usinene, umelisikia. Yataka kweli. Kwa hiyo yoyote atakaye kuwa alikuwa amekula kwa udhuru, baadaye amepewa nafasi afunge wakati wote. Ikiwa hakufunga akafa, atafungiwa, madamu alipata nafasi ya kufanya nini? Ya kulipa. Ama yule ambaye kwamba alikula njeuri, alokula ni jeuri Ramadhani, kwa jeuri barobaro ukimsumbua, lakini mwisho mwisho akasikia hiyo darasa, akasikia madhambi ya mtu kula ndani ya Ramadhani, akaamua kutubu kwa Mola, huyu immediately hafai kufunga sunna, hafai, lazima aendelee moja kwa moja. Hapa nataka nitofautishe kitu kimoja. Kuna klipu yangu imetembea sana, na klipu hiyo ikianza tu, hata akasema ni mgonjwa taabani, lazima aendelee na saumu, hafai kuata. Hii klipu mimi sikusema maneno namna hii tu nikaanza hivi, nilielezea mtu ambaye kwamba amepewa punishment ya kuikosea Ramadhani. Yoyote atakayefanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani Na yeye haruhusiwi kula. Kama alikuwa ni mgonjwa, alikuwa kitambo haruhusiwa kula, akifanya tendo mgwela mgonjwa atatamani tendo la ndoa. Manake lao, angalia msafiri kwa namna ya ruhusa, yani kisharia tu akaingia katika mizania ya kuwa yeye afaa kuitwa nani? Msafiri. Badala ya kula akanena, mimi sitaki kula chakula, nitaka kumla mke wangu. Chakula chake akala tendo la ndoa, atapata madhambi? Kwa sababu amesharuhusiwa yule, ameruhusiwa kuacha kufanya nini? Kufunga. Tuko. Lakini mtu amefanya tendo la ndoa hakuruhusiwa, huyu punishment yake ni afunge miezi mingapi? Miwili. Sasa hii miezi miwili si miezi miwili tu, ni shaharaini mutatabiaini. Ni nini maana mutatabiaini? Maana mutatabiaini ni kuwa ifuatane, isiwe na gapo hata siku. Wewe ukifunga Ramadhani ukiwa mgonjwa waruhusiwa kula, huruhusiwi? Kwa sababu Ramadhani si adhabu. Lakini yule ambaye ni miezi miwili hata akiwa mgonjwa haruhusiwi kula. Kwa nini? Kwa sababu yeye hafungi, amewekewa ni swaumu ya kufunga kama funga, yeye amewekewa ni swaumu ya kufunga kama adhabu. Kwani wewe mtu akiwa jela, mtu akiwa nje akisema leo nitaka kupumzika, atakatazwa? Lakini kuwa jela useme ni mgonjwa, hakuna, kwenda kazini, sababu wewe hapa hukuja kufanya nini? Kupumzika, ni adhabu kwenda tu wewe. Sasa ukaona ule anayekuwa ni punishment hafai kula kwa ajili ya ugonjwa, hafai kula kwa ajili ya safari, kwa sababu yeye saumu yake si kupewa ni ya la'allakum tattakuna, yeye saumu yake ya kupewa ni adhabu. Kwa hiyo hata ukisafiri, safiri, lakini safiri na saumu yako. Hata ukiwa mgonjwa, kuwa mgonjwa, lakini funga na saumu yako. Lakini hawa wapendao kukata klipu henda wakakata pale wapendapo wao, jukumu watalitukua wao kwa Mola wao. Mimi nimeelezea uzuri na nafikiri hapa mmenielewa vizuri. Nimesema mgonjwa anaruhusa kulipa atakapo yeye, au sio? Lakini alofungua saumu yake kwa kufanya tendo la ndoa, sawa lile tendo la ndoa lilifanya la halali au la haramu, si hatuangalie uhalali na haramu, tuangalia alikuwa aruhusiwa kufanya lile tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa maana msafiri aruhusiwa, haruhusiwi? Jamani, ninapenda munijibu. Msafiri yani iwe kwake yeye neno la msafiri la faa la stahiki, aruhusiwa kula, haruhusiwi? Aruhusiwa kufanya tendo la ndoa, haruhusiwi? Hata akizini hana punishment. Anao dhambi za kuzini, eh? Usinene ah. Kwa hiyo kosa si kuzini, kosa kwamba ile Ramadhani hairuhusiwi mchana wa Ramadhani wewe kufanya tendo la ndoa. Madhambi ya zina mengine, kwa sababu hata wewe na mkeo waruhusiwa, kwani mulale mchana wa Ramadhani? Kwa hiyo itakuja au ni hapa hapa? Nitakuja. Sasa huyu msafiri, tukisema msafiri ameruhusiwa kufanya nini? Kula, na maana ameruhusiwa kufanya tendo la ndoa. Sasa hata akifanya kwa njia ya zinaa, kwa sababu yeye kitambo alikuwa aruhusiwa asifanye nini? Asifunge. Sasa suala lenyewe, mume ni msafiri, mke, mume ni msafiri, mke si msafiri. Mwanzo itabidi lazima niswawirishie, pangine mimi naweza kuileta picha. Una wake wawili, mmoja kama alivyosema yeye Nairobi, mmoja Kitui. Shati haiwezekani, kwa sababu kwa mke wako ni kwa nani? Kwako. Sasa itakuwaje wewe uwe ni msafiri na uko kwa mke wako? Tuko hapa? Tuko?
Haiwezekani wewe uko kwa mke wako ati kisha waitwa ni, na hapa watu watakawaelewe vizuri. Umeona, mimi naishi Mombasa, ahli yangu waishi Lamu, lakini mimi nikiwa Mombasa sikusuru, nikiwa Lamu sikusuru, kwa sababu Mombasa ndipo ninapoishi, Lamu ndipo alipokuwa mke wangu. Nikifika mmefika kwangu, tena Lamu ndo nikifika najipanua zaidi. Sasa mimi Lamu kweli nafaa kuitwa mimi ni msafiri? Mimi naishi yani mimi ni mtu wa Mombasa. Sasa hivi mimi naishi Mombasa, maisha yangu yote Lamu nikienda siku 2 3 4 5 kuangalia familia nirudi tena, kama kurenew visa tuko. Lakini je, mimi kuwa kule naitwa ni msafiri na niko kwangu? Sasa ila tu niseme hivi, nataka nielezee huyu swala lake yeye ni msafiri, mke wake si msafiri. Maanake mimi nafikiria hii picha ya kuwa mahala mume atakuwa ni msafiri, mke si msafiri. Najaribu kuivuta, haikubaliki, kwa sababu kusema hapa nyumbani kwa mke wangu ndio kwako. Hata nyumba aloijenga ni mke. Maanake pengine unaweza kupata zare hiyo, usiyate. Umepata mke ana nyumba, ana mali, akwambia ndo wewe tu, ndo wewe tu. Basi usiyate nafasi. Hata kama utaambiwa umeolewa, si ubaya. Kuolewa na mwanamke si ubaya. Zare hiyo, wallahi ukiata wewe kulaumiwa maisha yako. Haitokei kwanza, lakini lao ikitokea, wallahi patiliza. Sasa wewe kule umekwenda miskini, huna chako chochote, lakini ni kwa mke, ni kwa nani? Kwa mkeo, ni kwako. Lakini niwaelezee hivi, hawa wanaofanya tendo la ndoa na hawakuruhusiwa mtana wa Ramadhani, si lazima mvavili? Mwenye punishment mume tu, mke atalipa ile ile siku moja. Lakini sasa tuulize, wajua, tusiangalie punishment, tuangalie, je, hata mimi, hata ile punishment ukiifanya, ndio maana ushapata msamaha wa Mungu. Unajua, angalia mpaka Mungu akakasirika akwambia huna ruhusa kula miezi miwili. Ni adhabu, ni kwamba umemuudhi sana. Lakini je, ukafunga miezi mitatu mfululizo ndio umepata msamaha? Unajua haitoshi. Si saa ingine mtu kwambia atoka nipija langu mmeshafanya, au sio? Ntoba kwa lile. Nitafunga miezi miwili nini, lakini angalia sikuiacha bana ile opportunity. Sasa kweli huyu amefunga miezi mitatu ndio amepata toba? Tatizo sikufunga ile miezi miwili. Tatizo we mwanamke usione mimi sina tatizo, lakini jamanini, kwa Mungu ujue utailipalipaje mpaka Mungu akuridhie. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man aftara yawman min Ramadhan bighairi rukhsatin rakhasahu Allah lam yuaddihi siyama shahr wa in sama shahra kulla. Mwenye kula siku moja mchana wa Ramadhani bila ruhusa ambayo Mungu ameitoa, hata akalipa mwaka hawezi kuitekeleza ile siku. Hata ukalipa mwaka mzima, wewe usiseme miezi miwili. Sasa wanawake hawana punishment ya miezi miwili, ni ile ile siku moja, hata ukamlazimisha. Lakini sasa suala liko hapa, je, mwanamke akilazimishwa na mumewe afaa kulazimishika? Hafai. Na akikubali ana madhambi. Ah, mume wangu sasa ananiambia nitakuata, muate akuate, Mungu atakulipia. Lakini haifai jamani, ni makosa, ni makosa. Na we mume salala, hata kama uko Norway, kwamba usiku masaa matatu tu stahimili. He, jini gani walokuilia we mtana, umeona nini wewe? Wala si kweli, utakuja juta tu baadaye, baada ya dakika 2 3, subhanallah. Subhanallah gani? Subhanallah ungemuiwa kabla ya kufanya. Kwa hiyo mume ndo mwenye punishment, wao wanawake. Kisha ukwambia mwanamke amenilazimisha, ni urongo, na pia mwanamke ametaka.
Kwa hiyo wanawake wasiwe rahisi mitana Ramadhani, wawe strictly, yani wajaribu kuepusha yale mazingira ya kuweza kuwafanya waume zao watamani. Na wewe ukijiona ni mtu Mungu amekujalia matamaniwa mno, keti msikitini uangalie wanaume, usipende kwenda nyumbani. Wala si ni mrongo. Mbona malanti Henry time kama ile Ramadhani tuifanya mpenda sana mke wako kuja kukaa naye, toka hayo ibilisi akupelekea huko. We ingia usiku basi utoke tena. Tarawehe jalia yeye, witri yeye, itikafu keti kwake yeye. Naam.